Inatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV Online pekee.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na upendo mkubwa ambaye leo hii amesababisha tuwepo hapa kushuhudia wahitimu wetu hawa 774 leo waliohitimu mafunzo yao. Sijasema kufaulu, nimesema kuhitimu. Waliohitimu mafunzo yao ambayo leo hii watatunukiwa nafasi ya sergeant. Lakini cheo hiki ni cheo kikubwa kwa sababu ina nafasi ya uongozi ndani yake. Kwa hiyo sio jambo dogo. Tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Na pia naomba nishukuru jeshi letu la polisi linaongozwa na Jenerali wa polisi Camillus Wambura, na pia uongozi wa chuo hiki cha Zanzibar cha polisi kwa kunialika ili niweze kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii ya kufunga mafunzo haya muhimu. Tena naomba nichukue nafasi hii, ndugu wananchi, kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu yote ya ulinzi na usalama, kwa nia yake njema yenye upendo wa dhati wa kuipenda Tanzania na wananchi wake na mali zake katika kuimarisha majeshi yetu ya ulinzi na usalama, hususan majeshi ya usalama ambaye leo naizungumzia hapa. Nina ushuhuda, mimi nikiwa mtendaji mkuu wa wizara hii, nina ushuhuda muda mfupi tu ambao amekaa katika nafasi ya urais amefanya makubwa ambayo historia ya nchi hii haijawahi kutokea. Ningeweza kuyasema moja moja, lakini wote nyinyi ni mashuhuda. Alivyoingia tu, kwanza aliangalia maslahi ya watumishi au askari wote wa majeshi ya usalama. Aliweza kuongeza idadi ya askari katika maana wanayekwenda recruits. Sasa hivi takriban ajira isiyopungua 5,000 zimepatikana ndani ya uongozi wake. Na hivi ninavyoongea wapo Moshi 3,700 wako pale wanaendelea na mafunzo. Nikiendelea kusema kuna ajira juzi hapa ametupatia askari wapya 1,500. Tunafanya sasa hatua za mwisho ili waweze kujiunga na jeshi. Lakini kuna ahadi ya kupata vibali vingine vya watumishi vya askari kuweza kuongeza idadi ya askari, angalau tufikie malengo yetu kwa askari mmoja kusimamia raia wasiozidi 400. Lakini hakuishia hapo tu, hata promotion zenu wengine mnafahamu mmekaa zaidi ya miaka 6, wengine 7 hamjapanda. Lakini mama, zaidi ya askari 34,000 ndani ya jeshi la polisi pekee wamepata promotion. Leo hii kuna 774 unatoka ngazi ya chini kuja usergeant. Sio jambo dogo. Hapo nazungumzia rasilimali watu inaendana na stahiki zao. Kwa hiyo sio jambo dogo. Sio hilo tu, Mheshimiwa Rais hata vitendea kazi ametoa fedha za kutosha. Juzi mmemsikia mwenyewe anatoa maelekezo. Tumepata vitendea kazi vya kijeshi, lakini pia vya kiutawala na usimamizi, ikiwemo magari, pikipiki na hata sare. Kuna sare mpya zimeagizwa Na kila askari atapata. Lengo letu angalau kila askari awe na pea tatu kwa wakati mmoja mpya. Hii sio jambo dogo kwa Mheshimiwa Rais ambaye kwa kipindi kifupi ameyafanya hayo. Juzi mwenyewe mmemsikia anaahidi na kusema yuko tayari kupitisha fedha zisizopungua bilioni 125. Lengo ni nini? Ni kuimarisha majeshi haya yaweze kufanya kazi nzuri zaidi na kwa ufanisi. Mmejinadi sana kwenye wimbo ule ambao unasema ni wimbo wa jeshi la polisi, ambayo inahitaji, mmetaja sifa au wajibu mlio nao. Kama tukiishi vile, hile ndio itakuwa shukurani pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hili mimi niwe shuhuda wenu, mama amesaidia sana kuimarisha kiutendaji jeshi letu la polisi. Aidha, wakufunzi wa vyuo wamekuwa wakijengewa uwezo sana. Hapa nazungumza wakufunzi wa vyuo, nimemsikia hapa amezungumza ACP Senga, wako wawili tu hapa waliotoka. Wengine wametoka vyuo vingine na sehemu nyingine ndani ya jeshi la polisi, wako nje ya nchi. Lengo ni nini? Kupata uzoefu, kupata maarifa, kuongeza ujuzi, waweze kutumikia katika kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao. Sio hiyo tu, hata mafunzo ndani ya nchi mengi yanafanyika. Wanapata mafunzo ya mwezi mmoja mmoja, wengine miwili, mengine mitatu, ukiwemo wewe mwenyewe ulioshiriki hapa kwa kipindi chote. Nimesikia habari hapa kuwa zamani mlikuwa mnakatwa posho zenu. Sasa hivi sidhani kama kuna mtu amekatwa posho. Gharama zote za mafunzo haya zimetolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mmoja wetu tafadhali sana tumshukuru sana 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 kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi na kwa nidhamu zaidi. Aidha, naomba nitumie fursa hii pia kumpongeza sana IGP wetu, Inspector Jenerali wa Polisi Camillus Wambura. Naweza kusema mmepata bahati kubwa sana kwa kumpata kiongozi makini mwenye umahiri mzuri na ujuzi na maarifa katika jeshi, lakini pia katika utawala. Mara nyingi tukikutana katika kujadili maendeleo, anazungumzia asilimia zaidi ya 75 juu ya welfare za askari wake. Mara nyingi sana nimemsikia. Na hata ukimwambia umekuja na mpango gani, ana dokumenti kubwa hivi juu ya jeshi lake na maslahi yake ya weji. Mimi kama mtendaji nimeshirikiana kiasi kikubwa sana na tumeshaandaa andiko zuri jinsi gani tusonge mbele, lakini hii ni umahiri wake wa kiutawala. Ni msikivu, mnyenyekevu, lakini anathamini kazi zenu. Ndiyo maana anajaribu kila siku kukumbusha maslahi ya jeshi na askari wake. Kwa hiyo nampongeza sana sana sana. Najua sio yeye pekee, kuna maaskari, lakini kuna maafisa wenzake wanaoongoza wizarani, lakini kuna makamanda wa mikoa, wa wilaya mpaka chini kwenye kata. Sasa hii yote hii naomba niseme viongozi wote wa jeshi la polisi ngazi zote ninawapongeza na kuwashukuru kwa kumwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mko timamu katika kulinda usalama wa raia pamoja na mali zetu. Matokeo hayo ambayo nimeyasema, wala msiende kwenye Google wala wapi, ni wewe mwenyewe tu. Sisi indicator zetu huwaga zinaonekana. Ukiona nchi iko na amani, ukiona kuna usalama, ukiona kuna utulivu, unajua matokeo haya kuna watu wanafanya kazi. Tuache wale ambao wanatafuta jukwaa kwenye Facebook na mitandao ya kijamii, wanajaribu kutupa siku 30 na kutaja kuwa wanatujua, kumbe anajijua yeye mwenyewe. Sasa hao tuwaache, sisi tuchape kazi. Ila tu najua Katika mafunzo ambayo mmefunzwa, nimesikia mmefunzwa jinsi ya kupambana na aina zote za uhalifu, lakini pia kushughulikia makosa yanayotokana na mitandao. Ninaamini simu zenu au mifumo yetu tuliokuwa nayo mtaweza kupitia kila siku na kuangalia nani anavunja sheria za nchi hii kwa kujificha kwenye matamko mbalimbali yanayotishia amani ya nchi hii kwenye mitandao yetu ya kijamii. Alafu then mkaendelea naye. Hizo mbinu tuone matokeo ya ukimya, sio kupiga kelele. Tuache wengine wanaopiga kelele, fanyeni kazi. Kila mmoja nchi hii mnakujua anakokaa. Kila mmoja nchi hii mnakujua anakopatikana. Kwa nini tuingie kwenye mitandao ya kijamii na sisi? Hapana, tufanye kazi. Tumfuate, tumpeleke alikohusika, tumwambie kosa lake, twende naye mahakamani. Kama amekutwa na kosa, tutaona. Sisi Wizara ya Mambo ya Ndani tuna kila kitengo. Kwanza tunachunguza, pili tunakamata, tatu tunashirikiana na DPP kupeleka mahakamani, nne ukifungwa tunakuhifadhi kwa kupitia jeshi letu magereza, ukiwa raia tunakulinda. Yaani ni tamu hii wizara. Kwa hiyo hatupigi kelele, sisi tunacheza na amani ya nchi, tunacheza na ulinzi wa mali za raia wetu. Chapeni kazi askari wangu. Naomba tena nichukue fursa hii kuwapongeza wakufunzi wote waliofanikisha kuhitimu. Nimepewa hapa taarifa kuwa waliojiunga walikuwa ni 782. Kwa sababu mbalimbali katikati hapa ni 8 tu katika 782. Wingi huo wala sio ajabu kuwa mtu amepata changamoto ya kiafya akarudi nyumbani au tatizo la kinidhamu. Kuwa 782 sio kazi ndogo. Kuwa chuo mimi nakushukuru sana na kupongeza kwa sababu nilifikiri nusu au robo ndio wamerudi, lakini umejitahidi sana. Naomba tumpongeze mkuu wetu wa chuo kwa kazi nzuri. Nasisitiza sana. Mimi leo hata kama ni mgeni rasmi, nikwambie tu DCP, naomba mwambie kamishna wa utawala na rasilimali watu, Kamishna Susan Kaganda, sita sita kuchukua hatua mara moja kwa mtu yeyote anayejihusisha na utovu wa nidhamu. Nidhamu ya jeshi ndiyo msingi wa matokeo makubwa ya utendaji wetu. Hivi kama atakuwa na jeshi ambalo lina nidhamu, maana yake tunapelekea kufeli. Sasa nasisitiza sana, sauti hii muisikie, mkaambiane wakati mnafanya kazi. Leo hii nawaona wazalendo sana, lakini ukirudi kule ukikaa wiki mbili tatu ukibadilika, wewe utakuwa umekengeuka. Lakini hilo litakuwa ni la kwako. Ukiletwa kwetu sisi tunanyoka na mstari. Sasa tukinyoka na mstari, utakuwa sasa unarudi unatupotezea rasilimali ambayo tumeijenga kwa kiasi kikubwa kwako. Hayo ni maneno yangu ya kumalizia, na naomba sasa nichukue fursa hii adhimu sana sana kuushukuru tena uongozi wa Jeshi la Polisi kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi leo, na niwashukuru pia viongozi wengine walioniunga mkono leo kuja kwenye shughuli hii adhimu, na niwashukuru wananchi waliokuja kuungana na sisi kipindi kile cha gwaride, lakini hata hapa mliokuwepo ninawashukuru sana. Baada ya kusema maneno hayo mengi ambayo labda pengine hamkutegemea, naomba kwa heshima kubwa sasa kusema na kutangaza mafunzo ya uongozi mdogo ndani ya Jeshi la Polisi katika ngazi ya sergeant ya namba 2 ya mwaka 2023, muda huu ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2023, na wale waliofanikiwa kufuzu vipimo vyote na kufaulu vilivyotangazwa, nimewapandisha cheo kipya walichokisomea. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.